Mpigeni kama makofi. Mheshimiwa PS Mary ameweza kufika, ndio huyu anasalimia DCC.
Madam Principal Secretary, Madam Mary Muthoni, Vice Chair
Mwanjĩrire ndoka hũni ciana yakwa ngathĩnjĩrwo ngũkũ ya njamba nĩthĩnjĩrwo narua hũni
kikao kwa maombi, kisha kutokana na uongozi wa Dr. Basi tumpatie Reverend Charles Mwai atoe vote.
Secretary, asanti sana ona gwikinyia guku.
gĩcokio ti kĩũru hũni ciana yakwa
Charles Karanja, youth, tafadhali vijana wa rika, asanteni pia. Tuko
ui na ciana no irenda gĩthomo na ciana no irenda gĩthomo mũboko ti hinya hũni ciana yakwa
asante mzee na kikundi chako. Tuko na viongozi wa kina mama kutoka Nyangati, tafadhali mketi. Ngao members, madam, tuko na village elders, wazee wa mtaa. Kwa hivyo hao ndio tumepata nafasi ya kuwaleta hapa na tunawashukuru sana jinsi ambavyo, asante sana, asante sana. Tuweza kuketi. This group, Madam Principal Secretary, tuko na the only principal chief in the county, Madam Nancy.
Andũ a Mwea mũrĩega, tũgeithanie ũguo cia rĩera-inĩ.
rorete mũrũme manyira rorete mũrume manyira kũina na gĩcokio.
Mwea. Na hapa Mwea hii wodi ya mheshimiwa Tebere akuje huku Mwea Tebere alete maendeleo ya maji, mabarabara, mambo ya shule, mambo ya last mile stima, kwa sababu hiyo ndio mheshimiwa anashindanga akisumbua kila siku, akinipigia simu ananiambia PS, tafadhali kuna stima hapa hakuna, kuna hapa hakuna, tafadhali niambie PS wa stima akuje. Kwa hivyo rais akuje. Na mimi ningewauliza kitu moja watu wa Mwea, mambo ya maendeleo na mambo ya afya tuache siasa nayo. Ukigonjeka wewe, hata kijiji yako imegonjeka. Mtoto wako akigonjeka, hata kijiji imegonjeka, hata pasta atagonjeka, sababu mwenye anahubiria hataenda kanisani. Kwa hivyo tusiitikie kuwekwa siasa na mambo ya afya na pia mambo ya maendeleo. Kitambo nilikuwa ninaona nikiwa mdogo, watu wengine walikuwa wanachukua mpaka taya wanaenda wanachoma barabara. Sasa unachoma barabara imekufanya nini? Kirinyaga mimi sijaona hiyo, kwa hivyo hatuko huko. Lakini ningewaomba ya kwamba ile maneno inatufaa tuendelee kuiweka pamoja, ndio itusaidie sisi na watoto wetu, si ndio? Tunauliza na tunahimiza wale wenye mahospitali za kibinafsi, tafadhali fikiria mambo ya patient, fikiria mambo ya mgonjwa. Mgonjwa asikuje kwako unamwambia SHA haifanyi, lakini ni wewe na SHA hauna contract. Hauna nini? Sasa kama hatujaandikiana na wewe, tutafanya kazi aje? Si ni lazima kwanza tuandikiane. Lakini sasa wengine, mgonjwa akienda pale wanamwambia SHA haifanyi. Lakini si kwa sababu SHA haifanyi, ni kwa sababu wewe mwenyewe hautaki kufanya kazi na SHA.
Na sasa unataka kila mtu akuje kwako na umuonyeshe ati SHA haifanyi. Mimi ningewahimiza wale wenye mahospitali za binafsi, mahospitali za kikanisa, tafadhali tushirikiane, ndio hii mfumo tuifanye ikue bora kabisa. Najua ilikuwa na mgogoro kidogo hapo awali. Hapo awali tulikuwa na mgogoro kidogo, hospitali za makanisa, hospitali za kibinafsi, kwa sababu ile NHIF ya kitambo tuliifunga na bado tulikuwa na madeni ya hawa. Na rais aliamurisha ya kwamba hiyo mahospitali, kama kuna hospitali ilikuwa na deni ya 10 million and below, watalipwa, na watalipwa bila hata kuwauliza kitu. Lakini ile pesa ingine mingi kidogo, si lazima tuangalie? Si tuangalie kidogo, tuangalie kama kuna mahali ilikosewa hivi, ndio tuweze hata ile tax watu wa Kenya wanatoa waweze kuona inaenda wapi. Lakini hawa wengine wako na deni kidogo kidogo, itabidi walipwe wote, ndio mahospitali wasipate shida. Ũboro wa ma anga ti ũboro wa ma mundu emwĩtĩrĩrie maguta nĩ Ngai ĩ naconoragithua naconoragithua ango no ĩtĩ maguta emwĩtĩrĩrie tikiena kĩraũni gĩkĩ ona tiga ndigakibutie mũno kĩraũni kĩndũ ĩ kĩ maguta ti ũboro wa ma. Ona mũbunjia ta ũyũ akoretwo e mũbunjia tondũ nĩ mwĩtĩrĩrie ndũ ĩ ĩnake mĩrĩ wa maingĩ anga tike mwĩtĩrĩrie maguta nĩ ũndũ wa constituency ĩno na nĩ mũrata wakwa mũnene, turutaga wĩra wega mũno nake, tunafanya kazi pamoja na mheshimiwa sana sana. Kwanza yeye ndiye ananipatianga ile pesa nafaa kulete huku ya health, sababu yeye ako kwa committee ya health ya bunge. Sasa nikiandika makaratasi yangu yote ninaendanga kunyenyekea kwa Mary, ninamwambia mheshimiwa, hii ndio tumeona, mutupitishie bunge. Mpigieni makofi. Kithete wabata inake ngavana angate wabata mutike maburire rubi nake PS wanyu onake te wabata inano twathina bau mbere. Tuko na deputy president, tuko na rais, si hao ndio tumepatiwa na Mungu? Si tuwapigieni makofi, tuwapigie makofi vizuri. Si hao ndio viongozi tumepewa na Mungu? Tafadhalini watu wa Mwea, angikorwa mutongoria ni mwitiririe maguta ni Ngai, tigana nake. Wike atia? Tutikamuconorithie, tutikamwike atia? Na tondu nyuĩ nĩ mwĩ viongozi, nyinyi ndio mmemwagiliwa mafuta, nyinyi mko hapa. Mimi niliambiwa hii mkutano iko na viongozi, hawa ndio wamemwagiliwa mafuta. Even our president is amemwagiliwa nini? Mafuta. Na saa zingine tukisikiza His Excellency the President anaongea mambo nyingi sana ya watu wa Kenya, na kwa sababu anaielewa, anaelewa economy ya Kenya, anaelewa kila kitu tunahitaji. Hii mambo ya health ile tunaendelea na ile tunaletea watu. Nimesikia venye mheshimiwa ameniambia, na mimi niko tayari. Hii SHA lazima ifanye kazi. Ukweli si ukweli?
The starting point, you are supposed to pick the note.
Once they pick the material, they have to deliver to their destination. Then we expect.
Put on, let me say, cargoes from B1. Let's say B1 is a position where the cargo should be taken, is an express station.
As you can see, the robot is three-wheel base, which makes it more accurate in tight corners.
To pick cargoes from a position like B1 and take them to the express station so that they can be transported.
It goes back. So for it to move, go back, we do a lot of copying. So we want to appreciate the government through the Ministry of Education for giving us that support. And we want to appeal to other stakeholders that yes, our students are creative, but the challenge is how do they actualize their ideas? So that is why we are seeking partnership with any stakeholder, one, to patent or protect the rights of the students in terms of their project. And then number two is how do we actualize the project so that we can make a living and also improve the economy of this country. Through science, at least we have seen students over time that are earning their living. The M-Pesa business is a testimony of a project that was started in science and engineering fair. We are transitioning from knowledge-based economy to innovation-based economy, and we believe that the driving force will be science. And that is why we are welcoming as officials CPC, and we believe that we shall be great partners in terms of driving the agenda of innovation and creativity, which is one of the pillars of CPC. We were able to improve our standards, and we have also competed in international fairs. For example, we have a partnership with science and engineering that is done in South Africa. And over time, for the last almost 5 years, we have been taking our teams to South Africa. And I want to appreciate that Western was accorded the opportunity to take two teams. And when they participated, they brought gold, which is an equivalent of position 1. The lesson we drew from that was our standards are very high. We have also affiliated ourselves to ISEF, which is International Science and Engineering Fair. This one is organized in America. And over time, we have also taken students to participate in that fair and have ranked highly. This is last year, we were able to take teams to Japan, and one team came from Western, and it was from Bungoma High School, giving students the opportunity to participate in science and engineering. And we are telling the nation, especially our patron, the head of state, that there is a lot that we can learn from science and engineering fair. I know drama are given the opportunity to participate up to the national level and have a gala. We are also appealing as officials and members of the National Organizing Committee that is it possible that we can have the head of state gala for science and engineering fair, where we can also pick the best to go and showcase for the state, so that at least we are able to appreciate that in schools we are rich in terms of promoting the spirit of innovation and creativity.